Na Mdhibiti Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG visiwani Zanzibar amegundua kuwapo kwa madeni hewa yenye thamani ya shilingi bilioni 2.9 kwenye shirika la meli la Zanzibar. Taarifa hiyo iliyotolewa jana tarehe 23 Mei 2021 na Kaimu CAG Zanzibar Dr. Othman Abbas Ali wakati akiwasilisha ripoti yake kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Dr. Othman alitoa kauli hiyo wakati akiwasilisha ripoti yake ya mwaka ya kazi kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi Ikulu mjini Unguja. Alisema madeni hayo ya shirika la meli Zanzibar hayawezi kulipika kwa kuwa hayana uhalali wowote kisheria. Jumla ya madeni yenye thamani ya shilingi bilioni 13.2 yaliyokaguliwa, kati yake shilingi bilioni 2.9 hayawezi kulipika kwa kuwa hayakuweza kuthibitishwa uhalali wake, ameeleza kaimu CAG huyo, kuongeza uwepo wa deni hilo ndani ya shirika la meli na ufujaji wa rasilimali za umma. Kaimu CAG huyo alisema shirika la meli wamewasilisha nyaraka zinazoonyesha kuna deni la kiwango hicho, lakini katika ukaguzi wangu niliofanya nimebaini kuwa deni hilo halina uhalali wowote wa kulipwa. Mbali na madeni hayo hewa, Dr. Othman alisema alishindwa kuthibitisha madeni yenye thamani ya dola za Kimarekani 99,258 zinalodaiwa shirika hilo na kampuni ya Green Inland Shipping Service kwa ajili ya matengenezo ya meli ya MV Maendeleo iliyoko Mombasa nchini Kenya. Ukaguzi umebaini deni hilo limekosa usimamizi mzuri wa uangalizi wa gharama zinazohalalisha uwepo wake. Meli yetu tumeipeleka Kenya kwa ajili ya matengenezo. Kinachofanyikika pale ni kupokea invoice na kuthibitisha. Ukaguzi wangu umeshindwa kuthibitisha uhalali wa deni hilo, alieleza Dr. Othman. CAG aliwasilisha ripoti yake ya kila mwaka kwa Rais Dr. Mwinyi juzi Jumapili, ambapo mara baada ya kupokea, kiongozi huyo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar alisema yaliyomo kwenye ripoti hiyo yamenihuzunisha sana. Dr. Mwinyi alisema ufisadi na matumizi mabaya yaliyogundulika na CAG yanathibitisha kuwa waliopewa nafasi ya kuwa viongozi wa umma hutumia madaraka yao kujinufaisha binafsi. Alisema ripoti imeonyesha kuwapo kwa upotevu mkubwa wa fedha za serikali katika makusanyo na kwamba taasisi zilizopewa jukumu la kukusanya fedha zimeshindwa kufanya kazi hiyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.